Kama alivyoeleza Mheshimiwa Balozi, kwa kweli nchi ya India imekuwa ni marafiki na wamekuwa tunashirikiana katika mambo mbalimbali. Lakini mimi kwa sababu nasimamia sekta ya elimu, nirudie kumshukuru kwa mambo mazuri ambayo wamekuwa wakiyafanya katika sekta ya elimu. Kuna ufadhili ambao tulipata wa kiasi cha shilingi dola za Marekani milioni 1.3 ambayo ni sawasawa na shilingi za Kitanzania takribani bilioni 2.8 ambazo zilitumika katika kutengeneza kituo cha kufundishia masomo ya teknolojia ya habari na mawasiliano ambayo kwa Kiingereza kama alivyoelezea ndio tunasema kwamba ICT Resource Center. Na labda niwaambie tu ndugu zangu waandishi wa habari, nishakwenda Nelson Mandela na tunapanga kwenda huko ile wiki nyingine. Nikienda tarudia kukitembelea kwa sababu tunajivunia kama Wizara ya Elimu kuwa na kituo cha namna hiyo ambacho kwa kweli ni cha kisasa kabisa. Kwa hiyo kinawezesha kutoa mafunzo katika ngazi ya masters kwa watoto wa Kitanzania. Kwa hiyo balozi, tunasema asante sana. Na serikali yao ilitoa fedha kwa ajili ya vifaa, lakini pia walileta wataalamu ambao walivifunga hivyo vifaa, lakini pia wakawapeleka wafanyakazi watano wa Nelson Mandela ambao walienda nje kwenda kubobea katika hilo eneo, kuwa tayari kutoa shahada ya uzamivu na uzamili katika eneo la ICT. Kama mnavyojua India na teknoloji wako mbele, lakini ni marafiki wa kweli. Kwa hiyo tumekuwa tunaungana, wanatushika mkono. Lakini pia kulikuwa na tuna ushirikiano nao na taasisi yetu ya teknolojia ya Dar es Salaam ambayo tunaita Dar es Salaam Institute of Technology, ambapo wametengeneza kituo cha umahiri ambacho ni ushirikiano kati ya Tanzania na India, kituo cha umahiri katika fani ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Na sasa hivi tuko katika mazungumzo, tuna mpango wa kuboresha mafunzo katika vifaa tiba au kwa kizungu tunasema telemedicine. Taasisi yetu ya teknolojia imeanza kutoa hiyo fani ya vifaa tiba, kuangalia tunakuwa tunanunua vifaa kwa gharama sana, hizi MRI, CT scanner, lakini kwa muda mwingi tulikuwa Tanzania hatuna mafunzo ya kuwawezesha vijana wa Kitanzania kufanya service. Na ndio maana kama kuna kipindi mlikuwa mnasikia Muhimbili CT scanner imeharibika, tunasubiri wataalamu kutoka nje. Tumeona hapana, tunatumia gharama nyingi wakati wa Tanzania Mungu ametujalia akili, ni kuwezeshwa tu. Kwa hiyo kama wizara tumekwisha anza, tunayo mafunzo na tunategemea sasa kuyafanya yawe na ubora zaidi kwa kushirikiana na serikali ya India. Ndugu zangu, walimu, wanafunzi na wageni wote waalikwa, wote tunafahamu serikali ya awamu ya tano imeweka kipaumbele katika sekta ya elimu, na lengo la serikali ya awamu ya tano ni kuhakikisha kwamba watoto wote wa Kitanzania bila kujali kipato chao, bila kujali maumbile yao, bila kujali wanatoka wapi, wanapata elimu iliyo bora. Na nyie mtakuwa ni mashahidi kwamba tangu serikali ya awamu ya tano imeingia madarakani, kwa kweli kuna vitu vingi ambavyo na mimi ambaye nasimamia elimu ninajivunia sana na ninakuwa na fahari kuwa sehemu ya mafanikio katika sekta ya elimu. Kuna mambo mengi ambayo yamefanyika katika sekta ya elimu. Mheshimiwa Rais wetu kwa kuhakikisha kwamba dhamira yake ni kutoa elimu iliyo bora kwa kila Mtanzania, kitu alichoanza nacho ni kutoa elimu bila malipo. Lakini kutoa elimu bila malipo haina maana kwamba sasa ndio ili mradi tu anasema cha kupewa hakina nyongeza. Hapana, tunatoa elimu bila malipo, lakini elimu iliyo bora. Na katika kipindi hiki cha mwaka mmoja na miezi 8 sasa tangu Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Joseph Pombe Magufuli ameingia madarakani, kuna mambo ambayo yako wazi kabisa ambayo yamefanyika ya kuboresha sekta yetu ya elimu. Na kama alivyosema naibu katibu mkuu, sayansi imekuwa ni kipaumbele kwa sababu ndiyo inayosukuma ajenda ya serikali ya awamu ya tano. Uchumi wa viwanda hauwezi ukafanikiwa bila kuwa na maendeleo katika sayansi na teknolojia, kwa sababu tunahitaji teknolojia ili viwanda tunavyovizungumzia viweze kufanya kazi vizuri. Na bahati nzuri imekuwa sijui ni mpango au tu imekuwa ni coincidence, amezungumzia kwamba wizara karibu viongozi wote background yetu sisi ni sayansi, lakini hata Mheshimiwa Rais wetu Naye pia ni mwanachemistry mzuri. Kwa hiyo kwa kweli tunasimamia kikamilifu kuhakikisha kwamba sayansi inafundishwa vizuri kama ambavyo inatakiwa ili iweze kuleta manufaa ambayo serikali inayakusudia. Na ndiyo maana katika bajeti iliyopita serikali ilitumia kiasi cha shilingi bilioni 16.9 kwa ajili ya kununua vifaa vya maabara ambavyo tayari vimekwisha sambazwa kwenye shule 1696. Lakini pia katika kuonyesha kwamba elimu yetu hatumwachi mtu yeyote, tulinunua pia vifaa visaidizi kwa ajili ya wanafunzi wenye mahitaji maalum ambavyo vilitugharimu kiasi cha shilingi bilioni 3.6. Sasa kwa sababu sayansi ni ajenda yetu muhimu, na nikiri kwamba tuna changamoto kwa kweli katika sayansi kwa sababu tuna upungufu wa walimu wa sayansi. Nadhani mtakumbuka mwanzoni mwa mwaka huu tulipata ubahati, tukapata ugeni mkubwa sana katika nchi yetu. Alikuja waziri mkuu wa India kutembelea nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tuliomba vitabu na leo hii Mheshimiwa Balozi atanikabidhi vitabu vya sayansi kwa masomo ya hisabati, fizikia, mathematics na biolojia. Physics, chemistry, biology and mathematics. Na jumla ya vitabu ni milioni 1.030. Na kama alivyosema, vitabu hivi ni kwa ajili ya wanafunzi kuanzia kidato cha 3 mpaka cha 6, na niseme wazi kwamba mgao wetu utazingatia zile shule ambazo zina uhaba mkubwa, zile shule ambazo ziko katika mazingira ambayo ni magumu kufikika, ambao wanafunzi wake zaidi ya vitabu wanavyopelekewa na serikali ni vigumu hata kwenda madukani, kwa sababu hata huwezi kukuta maduka ambayo yanauza vitabu. Kwa hiyo tutawapelekea vitabu hivi ili kuweza kuwapa kitu cha ziada ambacho kitachochea kujifunza kwao sayansi, hasa ukizingatia hivi karibuni kuanzia mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 4 tuliwapelekea vifaa vya maabara.
So we wish good luck in that endeavor, and I think wherever there might be some small role or contribution which India could play, we'll be very happy to do. This idea of maths and science books came out from a little bit of seeing the emphasis on education development in Tanzania, what we have been hearing from the leadership, and also I think our recognition from our system that maths and science really is the foundation for the education, the way it is going to go and the role it will play in the future of the whole world. So it's, I think, a collection of books which we see are equivalent to Form 3, Form 4, Form 5 and Form 6 books for maths and science. Science in certain classes are divided into physics, chemistry and biology. So it's a collection of about 75 to 80,000 books from India based on Indian curriculum, which we thought can add value as reference books for students from Form 3 to Form 6 in the secondary schools in Tanzania. And we hope they would add some value, and based on the feedback we receive in the future, Government of India will be ready to maybe consider future such contribution to Tanzania.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyuta 149 nyuta 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.